Timu ya Zamalek ya Misri imejiweka katika nafasi nzuri ya kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya jana usiku kuilaza timu ya Wydad Casablanca bao 4-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa nusu fainali. Mshambuliaji Shikabala wa Zamalek ndio alifungua mlango baada ya kufunga goli la kwanza katika dakika ya 8 ya mchezo huo na Ayman Hemfrey akiongeza bao jingine katika dakika ya 18, na hadi mapumziko Zamalek walikuwa mbele kwa bao 2-0. Hebu tuone basi.
الجهة اليمنى يبحث عن التوغل، شيكابالا متسع من المكان، زاد في السرعة، دخل شيكابالا، التسديدة قوية، بابا جول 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 جول، يا سلام عليك شيكابالا يفتح مجال التسجيل عند الدقيقة الرابعة. أين هو دفاع الوداد؟ أين هم لاعبو الوداد؟ شيكابالا.
Haya, ndio namna hiyo basi. Shikabala wa Zamalek ndio aliyofungua dimba katika bao la kwanza kabisa katika mchezo huo. Katika kipindi cha pili Zamalek wakaongeza magoli mengine mawili kupitia kwa Basem Morris na Mustafa Fatih na kupata ushindi huo mnono wa bao 4-0 ambao umeweka katika nafasi nzuri kabla ya mchezo wa marudiano utakaochezwa huko nchini Morocco. Mechi ya pili ya nusu fainali ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika itachezwa leo baina ya Zesco United ya Zambia itakayocheza na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Levy Mwanawasa huko kwenye mji wa Shaba Ndola.